Harakati za Bongo.
Eyo, elimu ya mjini ndio imenitoa kwenye bench na game nalisakata tavyeta vini wez. Sina nyendo za pupa kuhustle nsha graduate, I'm the man tena super kwa kuchaka chua cash. Good time kila siku alafu hela nyingi ziko bank, balance kama mange hazinivuki hizi link. Kuogopa na kushoboka sana kujitia do, so far kwa mamito ukisimamia show omboy. Ngumi za nini ujanja ku make door and of course shed shed zaidi ya commercial. Napojaribu nikiferi ujue na plan B na plan B shachunga mira ni pipi mpaka DB. Mimi naitwa Shetta Shetani, call me Shetta the Shetta the Shetta the Shetta the Shetta ya Baba Kaila, that's what it is. Hapa ni Harakati za Bongo, au sio? Subscribe.
Harakati za Bongo.
Okay, hii hapa ni Harakati za Bongo, tumekutana na Shetta baada ya ngoma yake mpya. Inakuwaje bro?
Ya Baba Kaila kama kawa kama dawa.
Shwari.
Habari ndio hiyo.
Tumeona ngoma mpya, ni ngoma moja kali sana.
Oh yeah, oh yeah.
Tukianzia audio mpaka video.
Oh yeah.
Kwanza tuambie watu ambao hawafahamu uzuri wa ngoma ambavyo tunaiona na ambavyo tunaisikia. Changamoto gani ambayo nyewe mlipata kutengeneza ngoma ile?
Kiukweli changamoto haikuwa kubwa, nisiwe mnafiki kwenye upande wa audio kwa sababu beat ilikuwepo. Of course kila mtu anajua beat ni ya Nandy. Of course nikamwambia Kimambo, Kimambo ndo of course producer na ndo mmiliki halali wa beat, lakini pia mtu ambaye ameitumia Nandy, of course ni kijana wangu pia. Nikamwambia like nataka kuitumia. Yeye alikuwa anajua tu labda ni remix or something. Nikamwambia mimi nataka kuitumia beat. So hiyo i bless, akani bless. Na kutoka kuni bless mimi nikaingia kwa studio kwa Kimambo. Nikatia verse yangu moja. Mimi nilikuwa nafanya kama kwa sababu na project zingine kama tano nisha shoot, nisha record na nini. Nilikuwa nataka nifanye project fulani ambayo kama kutizi hivi, afu ndo sasa nimekaa sana kimya. Kwa nikaingiza ile elimu ya mjini ndio imenitoa kwenye bench na game na Lisa Kata Tavieta Vini Wes nini na nini. Baada ya kusikiliza katoka kaenda kwenye show moja ya muziki mnene Mwanza. Tumekaa kaa kwa na mshikaji wangu Majay, nikamsikilizisha, akaniambia wewe unataka kufanya demo sijui ni kutizi? Hii mbona ngoma kabisa, mbona kaona nini? Akanishauri yeye, akaniambia bwana mtafute mtu kama Mr Blue au mtu fulani ambaye anaweza kwenda na hayo maneno ambayo wewe umeyazungumza, kwa sababu mimi nilizungumza maneno makubwa sana. Maneno makubwa sana. Umeelewa bwana? Cha msingi nikamtafuta Mr Blue kwa sababu tulikuwa wote Mwanza kwenye muziki mnene, nikasikilizisha. Basi ananiambia mama Shetta, hatujawahi kufanya ngoma, sasa hii ndio ngoma yetu. Nikamwambia hii iko serious. Akaniambia tupange session, lakini hapa chorus bwana hapa au tuue wenyewe. Nikamwambia fresh. Au wewe unamudu Jux eh? Basi mwambie Jux kwa sababu ndio mwenye ngoma. Mwambie Jux. Au nataka mimi niongee naye? Nikamwambia mimi Jux mwanangu taongea naye. Nikamfuata, nimerudi Bongo nikamfuata Jux. Akaniambia niende kwake pale, ana studio ndani. Kusikia ngoma ile ina verse moja tu, hata Baisa bado hajaingiza. Akaniambia nataka kumaliza usiku huu, nikupe uondoke na chorus. Nikamwambia no, inabidi tujipange tuingie studio wote na nini na nini na nini. Tupange session itakuwa na mzuka na nini, ndio tukapanga session kwa Kimambo. Tukafanya lile ambalo tumetakiwa kulifanya pale kwa Kimambo siku hiyo. Sasa video tukaza, tutafuteni tu ma video vixen hapa nini, mtu yote auwe kwa sababu ni ngoma fulani tu hivi. Tumekaa na Jux akasema Shetta, hii ngoma bwana kama mimi naiona kubwa zaidi. What don't you think tukaenda South Africa kwa sababu kule madem, ma video vixen wako wengi na nini, itatisha zaidi, umeelewa bwana? Huku na huku nini, nikasema budget hapa na pale. Nikaona kama bwana Jux anataka ushauri wake anataka kuniua hivi. Yaani video ambayo tulikuwa tunapanga kushoot hapa ni zaidi ni milioni 5 6, amenipeka kwenye mabudget na mabudget. Lakini nikafikiria wazo wake sio baya. Tukasema basi poa tunapanga na nini. Tukapanga tukaenda South Africa wote na ndio umeona video imeshoot. Lakini challenge ilikuwa ni kidogo tu, sio sana kwenye kwa sababu ngoma yenyewe ilikuwa ni kali.
Sawa, Hatufanani idea ilikuwa ni nini ya kuandika ngoma ile?
Sisi hatufanani. Hatufanani kwamba mimi siwezi kunifananisha na mtu yoyote. Mimi Shetta, umeelewa bwana? Na matikasi yangu, maisha yangu na mambo mengine ambayo siwezi kufanana na mtu yoyote. Na wana napojaribu nikiferi ujue na plan B. Sasa watu wengi plan B hawana. Mimi ni mtu ambaye na plan B nyingi sana. Na maisha yangu ambayo yanaenda vizuri. Na mmoja wa wasanii ambao wanaishi maisha mazuri sana. Thanks God kwa sababu no stress, yani umeelewa? Maisha yangu yako pale every day, every time, umeelewa? Kwa sababu hiyo ndo main concept ya kwamba hatufanani. Kwa hata Jux alipokuja na ile idea ya chorus, Nikamwambia haya ndio maisha yangu kwa sababu mimi sifanani na mtu yote. Yeah.
Sawa. Pia Shetta tumemwona ni Shetta yule ambaye tulikuwa tunamsikia mwanzoni, tofauti na Washikorobo na ngoma nyingine hizi za hapa katikati. Yaani umerudi kwenye kurap kama ulivyokuwa una rap zamani. Kwa nini?
Nimeimba sana. Kwa sababu ni rap sana, nikaja nikaimba sana namjua Shikorobo na nini. Na ngoma zingine zilizokuwa ndani ni za kuimba. This time around baada ya kupata ile ngoma nikasema yeah. Kwa sababu nilipata comments nyingi pia watu wanataka Shetta ambaye ana rap. Na ile ngoma ni unajua unapofungua tu elimu ya mjini ndio imenitoa kwenye bench. Sio mstari wa kawaida, ni punchline hiyo. Kwa sababu kuna watu kibao wameenda mavioni wapi wamesoma na bado wanatuungia sisi hapa na wanakuja wanaunga na tunawaungia vile vile. Alafu sisi hapa wenye elimu zetu za mtaani nini ndo tunasababisha hii michongo na vitu kama hivyo.
Unga unga.
Yeah. Yeah.
Na ile gharama nzima ya kusafirisha wasanii pamoja na director zilitoka kwako pia.
Of course ni project yangu, umeelewa? Ingekuwa project ya Mr. Blue au Jux ingekuwa lazima yeye angesababisha watu wafike, wale walale na vitu kama hivyo. Umeelewa? Lakini hawakunitoza kufanya collab. Hicho ndo kitu ambacho mimi na appreciate. Umeelewa? Kwa sababu mtu wengine angesema bwana kuna hichi na hichi, unajua zile. Lakini family, unajua? Yeah, family brother, kwamba kila mtu anaona impact yake baadaye itakuwaje. Kwa hiyo tukasema tuueni. Kwa hiyo zile gharama zingine zote nikasema basi mimi niachieni, tutazimaliza. Yeah.
Okay. Shetta unatokea wapi? Kuna time nakuona King Empire na unasema wewe ni kama boss. Kwa pale nafasi yako iko sehemu gani?
Naomba nikusawazishe. Sio nasema mimi kama boss, mimi ni director wa King Empire.
Wewe ni boss.
Umeelewa? Katika uongozi na katika nafasi ya juu, mwasisi pia wa King Empire. Taingia vijana wajaja The Mafik na watu wengine ambao hawajaja na wengine ambao tunawafikiria sasa hivi kuwapeleka mtaani. I mean kuwatoa mtaani kuwapeleka kwenye mainstream na vitu kama hivyo. Kwa hiyo King Empire ndo family. Mi sihitaji record label kwa sababu it's more than record label, tunafanya vitu vingi sana. Lakini pia King Empire sio family tu ya waimbaji, tunadili na vitu vingi. Umeelewa? Tuna event, tuna organize event, tuna stage, light, sound na vitu kama hivyo, tunakodisha, tunafanya hizo biashara za hapa na pale. Na hiyo ni future ndogo ambayo imejitokeza sasa hivi, lakini it's a big dream ambayo tunayo. Tunataka let's say leo kampuni kubwa yoyote anataka tangazo lake kushutiwa, tutaleta macameras manini. Hiyo ndio vitu ambavyo tunafanya. Kwa hiyo King Empire Artist ni 5% ya King Empire, vitu ambavyo wanataka kuvifanya. Yeah.
Na brand ya Shetta inasimama wapi?
Shetta kama Shetta yupo pale pale. Ndio maana nimeingia katika record ambayo msanii pekee ambaye anaweza pia akakaa miaka 2 hajatoa ngoma, na akitoa inakuwaga kitu. Na nashukuru Mungu sijawahi kutoa ngoma ikafeli kusema watu hawaijui. Umeelewa? Ngoma zinakuwaga zinatofautiana katika kuhit. Yeah.
Ongea na watu wako.
Brand new joint Shetta featuring Jux and Mr. Blue, Hatufanani, ipo katika YouTube channel yangu. Unaandika tu official Shetta kwa sababu hiyo ni YouTube channel mpya. Mwanzo nilipata matatizo na kampuni moja ambayo tulikuwa tunafanya kazi inaitwa Spice Verse Africa. Walinichukua kama kunisign na nini na nini, lakini baadaye tukatokea kufarakana. Kwa ile YouTube haipo. Katika njia moja au nyingine ilizuiwa na ikadeletiwa kabisa. Kwa hiyo this is a new YouTube channel, unaandika official Shetta, una subscribe pale, alafu utaona chupa hilo ambalo chupa la dunia la kufungia mwaka, umeelewa? Sijajua kama kuna msanii yote anaweza akatokea sasa hivi akaipiku ile chupa, kwa sababu ile chupa fulani hivi ambayo unaweza ukaamka ukanywea chai mchana ukala lunch na dinner usiku na vitu kama hivyo. Hanscana amekuja kufanya kitu kibaya sana, umeelewa? Big shout out kwa Hanscana, na hii ndio wakati ambao Watanzania au wasanii wa Tanzania inabidi tuwathamini na tuwape heshima ma video director wetu.
Naona iko namba 2 kwenye trending sasa hivi.
Namba 1, I don't know, mara mwisho nimeangalia asubuhi kwa namba 1, sasa sijui labda imeshuka mchana huu.
Instagram show.
Yeah, sio mbaya. Na kama imeshuka pia haijaishusha wimbo, itakuwa imeshusha tu habari. Nilikuwa naona Rose Muhando ananikalibia karibia na habari yake ya kuumwa na vitu kama hivyo. Sidhani kama kuna msanii ambaye anaweza kuingia siku mbili hizi kuja kwenye number 1 and trending, kwa sababu ile ni zaidi ya wimbo. It's a project. Unajua project inamaanisha ni kwamba mradi lazima uinvest content, time, capital na vitu kama hivyo. Wasanii wengi wanafanya wimbo. Kwa hiyo wimbo ukitoka katika nafasi ya wimbo unakuwa na ile ni project. Kwa hiyo project inaenda hatua baada ya hatua. So big shout out kwa Jux, big shout out kwa Miss Blue and Shetta Shetani, Shetta the Shetta the Shetta the Shetta. Ya Baba Kyla. Okay, that's what it is. Enjoy.
Hatufanani, usije kunifananisha hata siku moja. That's what it is.
Harakati za Bongo.
Yo.